Simu ukafanya nini na kadhalika, alieleza yule mtu. Yuko wapi huyo rafiki yangu? Karikenyi, uko wapi? Haya, kaa tu tulie, kaa hapo hapo. Ehe.
Sawa. Nikusanya simu maana yake nitimiza wajibu wangu wa kukusanya kitu ambacho hakitakiwi gerezani. Mimi ndio vitu vyote ambavyo havitakiwi kuingia gerezani, mimi ndio navikagua na kuvikusanya.
Viko wapi sasa hivyo visimu na nini?
Vipo ofisi ya mkuu wa gereza.
Kuna ulikusanya simu ngapi?
4.
Yaani hapa Butimba pawe na simu nne tu.
Ndio zizo kamatwa.
Ah, twende taratibu tu, kwa sababu mimi nafahamu humu kuna simu, kuna bangi, kuna nini. Najua kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa, sikutoa taarifa. Wewe gereza hili lote muwe na simu nne tu. Ati nasema uongo jamani?
Ndio nilizokusanya.
Kwa hiyo wewe siku hiyo uliwatafuta watu wane ndio ukawakusanyia simu zao. Ehe.
Kila siku na kwenda na siku.
Kwa hiyo jumla ngapi simu umeshakusanya ngapi?
Sasa hivi zipo 4 na nyingine juzi tumekusanya zipo 5.
Mimi nikiamua sasa hivi kufanya ukaguzi nitapata nani simu nne tu. Kwa sababu mimi na maskari hapa tena wengi tu. Naweza nikaanza kusearch hapa.
Upati simu.
Sipati. Na kwenye mabweni yao.
Ndio na kuanzia kusearch. Na search sana kwenye mabweni. Huyu amesema kwa sababu ni miongoni mwa watu ambao anataka asikilizwe yeye. Anakuja na vitu viovu.
Kwa hiyo wewe hukutaka nimsikilize?
Yeye
Ah, mimi nakuuliza, mbona wewe nakusikiliza?
amefanya vizuri tena, nashukuru Mungu.
Kwa hiyo hukutaka yeye nimsikilize mimi?
Nashukuru Mungu amefanya hivyo. Nashukuru sana. Ameeleza ukweli, ameniinua wakati fulani.
Unajuaje amekuinua? Nikikunyoa nyota zako hapo atakuwa amekuinua.
Kwamba mimi nafanya vizuri.
Halafu wewe naona una kiburi.
Hapana.
Unazungumza mbele yangu kwamba amekuinua.
Kwamba nimesikika
Una uhakika gani kwamba mimi nitatoka na jibu gani kwako? Amekuinua.
sijui.
Yaani unazungumza hivyo mbele yangu.
Nimekosa. Niwe radhi.
Amekuinua.
Niwe radhi.
Kwa hiyo kuja kwangu hapa ulikuwa uje wewe uinuliwe,
Hapana. Nashukuru.
mkuu wa magereza.
Nisamehe.
Kwa hiyo nimekuja hapa kusudi huyu ainuliwe.
Hapana. Nisamehe pate. Nisamehe.
Najua unafikiri unafanya mzaha.
Nisamehe.
Jamani, nimekuja kuwasalimu. Nisikilize basi. Sikilizeni. Shida kila mmoja ana shida. Umenielewa? Siwezi nikawasikiliza wote watu 1900. Nimeshajua hali halisi. Ndio maana nimekuja hapa. Kwa nini hata hilo hamtaki kushukuru ndugu zangu? Nimegundua mambo mengi hapa. Hata mengine hamjaeleza. Hata vitendo vingine mnavyofanyiwa hamjavieleza hapa, vingine vya kuombwa rushwa. Hamuombi rushwa hapa. Ninafahamu kila kitu. Ndio maana nimekuja hapa bila kutoa taarifa. Nimekuja nijionee mwenyewe. Nimeyaona, naomba muamini kwamba nimeyaona. Naomba muamini nimeyaona, nimeyasikia. Ninaomba muvumilie. Hata mimi, hata sisi tuliopo hapa ni wafungwa au mahabusu wa baadaye. Kufungwa au kuwa mahabusu haina maana wewe huna haki ya kupata utu wako wa kibinadamu. Ndio maana ndugu zangu nimekuja hapa kuwasalimu. Nimeona nipite hapa Mwanza niwasalimu. Nimesikia changamoto zenu, lakini nimesikia pia changamoto za maaskari wangu. Maaskari wangu, maaskari wa magereza wana changamoto zao. Wanafanya kazi katika mazingira magumu. Lakini nimeona pia changamoto zenu. Ninajua wapo watu waliofungwa hawajafanya makosa. Lakini ninajua pia wapo watu wamekaa humu mahabusu, wanacheleweshewa kesi zao, wanacheleweshwa ili wasipate haki zao. Wapo watu ambao wameachwa humu kwa sababu hawajazungumza vizuri na polisi.
Ili wamalize upelelezi na kwenda kutoa ushahidi. Nimeyaona haya ndugu zangu, yamenigusa. Mimi ni kiongozi wenu, lakini pia ninamuogopa Mungu. Kwa hiyo ninachowaomba tuvumilie. Nimekuja na viongozi hapa mbalimbali. Nimekuja na mkuu wa mkoa huyo hapa, mkuu wa mkoa wa Mwanza. Sikilizeni basi. Nimekuja na RPC huyo hapa, ambaye yeye ndiyo msimamizi wa polisi wote katika mkoa wa Mwanza. Nimekuja na kamati ya ulinzi na usalama iko hapa. Nimekuja na rasi, nimekuja na wanajeshi wako hapa makanali, nimekuja na kila mmoja. Ninachotaka tu kusema na kuahidi kwenu, nimewasikia. Ulifanya kosa gani? Njoo hapa. Mpe mic huyo. Ulifanya kosa gani wewe? Mpe mic. Sema tu, nakusikia. Ubakaji. Wewe sema tu. Ulibaka nani?
Eti mimi nimeweza kutomba, eti nikakimbia mwana nikawaacha. Dokta anasema hivi. Mimi nikimbieje niwawasha hawa na nzengo na ni saa 6 mchana kwao.
Ulibaka wapi?
Eti hapo zila yombo katare. Eti nilibaka saa 6 nikaenda. Hata kupiga wewe yule binti hamna, eti nilikimbia. Nilikimbiaje mimi Mungu mmoja Mungu. Baba nikuna na kwangu baba. Ndirombo baba.
Ulimbaka nani?
Mariamu Makuke, Mariamu Makuke. Babu zila yombo katare.
Kwa hiyo ulifungwa muda gani?
2016 mwezi wa 12.
Kwa hiyo miguu haifanyi kazi, lakini vitu vingine vinafanya kazi.
Baba ntuhuke taya.
Mimi nakuuliza tu, miguu yote haifanyi kazi. Ile kitu nyingine, mguu wa tatu unafanya kazi.
Baba, naomba mzee, naomba mzee nisaidie.
Nimekusikia. Jamani, ndugu zangu, mimi nimekuja kusikiliza yote hapa. Ninaomba basi mniruhusu. Haya, omba basi, anza. Wacha tuombe. Zetu ambazo tulizifanya, kwa sababu katika Mungu hakuna dhambi ndogo au hakuna dhambi kubwa. Dhambi zote zinasameheka kwa Mwenyezi Mungu wetu. Tuendelee kumtegemea yeye. Wapo watu waliofungwa hata katika vitabu vitakatifu. Wapo waliofungwa kwa kuonewa. Wako watu waliofungwa kwa sababu ya makosa na makosa yao yakasameheka. Mkaendelee kumtangulize Mungu, kila mmoja katika imani yake. Waislamu, Wakristo, hata wale ambao si Wakristo, tukajue na kutambua kwamba Mungu wetu ndio mwenye uwezo wa kusamehe dhambi zetu kikamilifu. Maisha yetu hapa duniani ni temporary, lakini msikate tamaa katika maisha yenu. Msikate tamaa mpaka mkamchukiza Mungu. Mjue haya ni mapito katika kujisafisha, ili siku moja mkarithi ufalme wa mbingu na raha ya mbingu ya milele. Mimi mtumishi wenu ni mtumishi wa wote, wafungwa na wasio wafungwa wote ni wangu. Nataka niwahakikishie ndugu zangu, leo nimejifunza vizuri, kama ni somo limeingia vizuri. Naomba mniamini, ninakwenda kulifanyizia kazi somo hili. Kwa maaskari magereza, nimesikia kilio chenu. Ninyi hamna tofauti na majeshi mengine, na hamuwezi mkawa mnafanya kazi kwa kulalamika kwa mateso wakati mimi nipo. Katimizeni wajibu wenu. Hakikisheni hawa watu hawaingii na simu. Hakikisheni hawaingii na nyembe. Hakikisheni watu wanaofanya biashara na hawa wafungwa wasifanye nayo, kwa sababu wapo watu wana compromise na hawa wafungwa, wanakwenda kuuza vitu vyao ili baadaye watakapokuja kutoka huku wakakute umaskini. Wapo watu wanaouza ng'ombe kwa sababu ya ahadi zinazotolewa na baadhi ya maaskari. Ninawaomba maaskari mkawatambue hawa ni watu wa Mungu. Lakini nasema kwa dhati kabisa, kazi yenu ya kufanya hii kazi katika magereza mjue nao ni wito. Msiichukie hii kazi mkaona ninyi ni tofauti na majeshi.